أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. إخوة الإيمان، baada ya kumhimida Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juma iliyopita nilizungumzia kuhusiana na manzilatul ulama fi shari'ati llahi al-gharra, daraja
Ya ulama sharia katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Tukataja nuqat kadhaa. Katika hizo nuqat ambayo tulitaja, tulisema sharia ya Allah tabaraka wa taala aliwapatia ulama sharia manzila alia jiddan, daraja kubwa sana, kwa sababu hawa ni warithi wa watume. Tukasema hao ndio khulafau rasul alayhi salatu wassalam fi ummati. Tukasema hao ndio wanachunga sheria, walaula alulama ladhaat sharia, lau kama si ulama wa sharia hii sheria ingeharibika na ingepotea. Ikhwata liman, tukazungumzia ayat kadhaa ambayo inaeleza manzila na utukufu na daraja wa ulama wa sharia. Minha qaulu llahi subhanahu wa ta'ala, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Minha tukataja yarfai llahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Katika hizo aya ambayo tulitaja katika khutba iliyopita, tukasema wanaogopa sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ahlul ilm, na hii ni ushahidi ambayo Mwenyezi Mungu anatoa katika Qur'ani akasema, innama yakhsha Allah min ibadihi alulama. Na aya zingine, shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist. Na leo insha Allah taala tutaendelea kueleza nukati zingine ambayo inaonyesha fadla ya ahli ilm na daraja zao katika sheria Allah tabaraka wa taala. Ikhwata al-iman, alulama hum awliya Allah. Ukisikia awliya Allah hum ulama sharia, ni ulama ambao walibeba sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala al-Imam Abu Hanifa rahimahullah ta'ala, anasema in lam yakun al-fuqaha awliya Allah falaysa lillahi waliyun. Nasema ikiwa fuqaha wanaofahamu hii sheria waliobeba dini ya Allah tabaraka wa taala si aulia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nasema basi Mwenyezi Mungu hana aulia wowote, hana wali yoyote katika ulimwengu. Ila maneno haya yanatuonyesha kwamba ukisikia aulia hum alulama ambao walirithi Mtume alayhi salatu wassalam wakabeba hii sheria. Anasema Imamu Shafii rahimahullahu taala, in lam yakun alfuqahau awliyau llahi fi lakhira fama lillahi waliyun. Nasema ikiwa ulama sharia walfuqaha wanaofahamu hii dini vizuri sio aulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika akhira, basi Mwenyezi Mungu hana wali yoyote katika dunia. Hii ni kalamu al-aimma rahmatullahi alayhi. Na maneno hayo wanapozungumza si ati wanazungumza an faragh, Bali wana dalili, wana hujja min alkitabi wassunna. Anasema Ikrama ibn Abi Jahl radiyallahu anhu wa ardah, sahabi jalil, anasema iyyakum an tu'dhu ahadan min alulama fa inna man adha aliman faqad adha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nasema chunge sana kumuudhi alim yoyote, chunga sana, tahadhari sana kumuudhi alim yoyote ambaye anajua sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imma bilqawli au bilfi'l, kwa maneno yako au kwa vitendo yako, usijaribu kuudhi alim yoyote, tahadhari sana. Anasema kwa nini? Anasema fa inna man adha aliman, kwa hakika yoyote anayeudhi alim faqad adha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema huyu tayari amemuudhi Mtume alayhi salatu wassalam. Sasa ahibati fillah, ikiwa Allah tabaraka wa taala katika aya kadhaa ametueleza ni haramu kumuudhi Muislamu yeyote, na kuudhi mu'min ni dhambi kubwa. Mtu asipotubu katika maisha yake huenda akaingia naye katika adhabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innal ladhina yu'dhuna Allaha wa rasulahu la'anahum Allahu fi dunya wal akhirah. Aya inayofuatia, walladhina yu'dhuna almu'minina wal mu'minat bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtana wa ithman mubina. Bas kuudhi tu mu'min yoyote ya kawaida, fama baluka idha wa alim, unadhania vipi kumuudhi alim? Ikiwa mtu wa kawaida tu, Muislamu kawaida tu, kumuudhi ni haramu na ni dhambi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fama baluka biidhai alimin min ulamai sharia, unadhania vipi sasa dhambi yake itakuwa kiwango gani kumuudhi mtu ambaye anajua sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Idhan anasema Ikrama radiyallahu anhu, iyyakum an tudhu aliman, chunga sana, jihadhari sana kumuudhi alim yoyote ya sheria. Fa inna man adha aliman, kwa hakika yeyote anayeudhi alim basi ajue kwamba alimuudhi Mtume alayhi salatu wassalam, kwa sababu huyo alim, hii utukufu na hii sharaf na hii manzila wa daraja hii si hata amepata kwa sababu ya dhati yake, alipata kwa sababu ile ilmu ambaye alibeba. Kwa hivyo kivyoyote haifai kuudhiwa mu'min yoyote. Wa maa dhalika alalim, kumuudhi dhambi yake ni kubwa zaidi. Anasema Ubaidullah bin Jaafar, alulamau manaru lbilad minhum yuktabasu an-nur alladhi yuhtada bihi. Anasema ulama katika nchi au katika umma, hawa ndio mwangaza, hawa ndio nuru ambayo hawa ndio wanaongoza watu kwa njia iliyo sawa. Kikosekana ulama, nini inatokea? Hii umma ikikosekana ndani yake ulama wa sharia, hali itakuwa vipi? Mtume alayhi salatu wassalam ametueleza katika hadithi, akhiru zaman ulama wanakosekana, wasiokuwa na ilmu ndio wanakuja kushikilia mambo ya umma. Hawa ndio sasa wanakuwa viongozi ya dini. Fayuftuna bighairi ilmin fadallu wa adallu, kisha wanaanza kutoa fatwa katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakapotea na wakapoteza watu. Kwa hivyo ulama sharia, ikhwani, katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lahum qadr wa lahum fadl wa lahum manzila aliya inda Allah Subhanahu wa Ta'ala wa inda almu'minin. Ayuha almuslimun, tawqiru alulamai wa ma'rifati haqqihim amru fi ghayati alahmiya. Kuheshimu ulama na kuwatukuza na kuwapatia kadri yao ni jambo ambayo ni muhimu sana katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falidhalika anasema ahadu ulama, anasema umma yoyote ambaye haheshimu ulama wake, ummatun tataajalu halakaha, ni umma ambaye anajiharakishia uangamivu katika hii dunia. Angalieni wasiokuwa Waislamu, kaifa alulama indahum, ambao si ulama ya sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali ni ulama dunia, lakini angalia ile manzila na kadri ambao wanapewa ulama ambao wanajua mathalan kutengeneza nuclear science, wote wanakadiriwa, wanaheshimiwa.
Lakini sisi ulama wa sharia la maana lahu, ni takataka tu mbele ya umma, hawana kima yoyote, hawana ihtiramu yoyote. Angalia wasiokuwa Waislamu vile wanaheshimu ulama ambao tena si ulama wa sharia, bal kufara aktharuhum, lakini wa maa dhalika lahum manzila alia inda qaumihim. Lidhalika kana min alwajib ala jamii almuslimin tawqiru alulama. Falidhalika anasema ni wajib juu ya Waislamu wote kuwaheshimu ulama na kuwatukuza na kuwapatia ihtiram wa taqdir wa ihtiramihim wa ikramihim, na kuwaheshimu na kuwakirimu, wa maarifati qadrihim wa huquqihim, na kujua kiwango yao na kujua haki zao, wa inzalihim manazilihim, na kuwaweka manzila yao ambao wanastahili kuwekwa, wa taadubi ma'ahum fi jamii shu'unihim, na kuwa na adabu na ulama katika sehemu yoyote, katika kazi yoyote, kuwa na heshima na ulama, kuwa na adabu na ahli ilm. Hivyo ndio sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inatuamrisha. Falidhalika yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo imepokelewa na Imam Ahmad wa hasanahu Sheikh al-Albani rahimahumullah jami'an, anasema alayhi salatu wassalam, laysa min ummati man lam yujilla kabirana wa yarhama saghirana wa ya'rifa alimana haqqah. Anasema alayhi salatu wassalam, si miongoni mwetu, si katika umma wangu mtu yeyote ambaye aheshimu mkubwa. Wazee wanastahili heshima, wanastahili kukadiriwa wazee. Sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inatuamrisha tuheshimu wazee wetu. Falidhalika Mtume alayhi salatu wassalam anasema laisa min ummati, huyu si katika umma wangu yoyote ambaye aheshimu wazee na ahurumii wadogo, kisha wayarifa alimana haqqah, ambaye hajui haki ya alim, ambaye hajui heshima ambaye anastahili alimu sharia, nasema huyu si katika umma wangu. Hii ni maneno ya Mtume alayhi salatu wasallam. Wal hadith akhrajahu Imam Ahmad wa hasanahu al-Imam al-Albani rahmatullahi alayhi. Ikhwata al-iman, inna tawqira al-ulama'i min ijlali llahi ta'ala wa ta'dhimi shari'atihi, kwa hakika kuwaheshimu ulama na kuwaheshimu na kuwatukuza ni katika kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutukuza sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa imtithali amrihi, na kutekeleza na kufuata maamrisho ya Allah tabaraka wa Ta'ala. Fa'an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala, asema Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sema Mtume alayhi salatu wassalam, inna min ijlali llahi wa ikrami dhi shaybati al-muslim wa hamil al-Quran ghayr al-ghali fihi wal-jafi anhu wa ikrami dhi sultani al-muqsit, rawahu Abu Dawud wa hasanahu al-Albani. Anasema alayhi salatu wassalam, hakika katika kumtukuza Allah jalla wa ala ni kule kuheshimu wazee, kuheshimu wazee, watu ambao wana umri nafaa waheshimiwe, wasiudhiwe, wasisumbuliwe, nafaa wahudumiwe. Hiyo ni sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuamrisha. Lakini leo wazee wetu wako wapi? Wazee wetu wanahangaika, wazee wanahangaika hakikatan. Na nimesema mara nyingi ala hadha al-mimbar, vijana wako wapi? Wazee wao wanahangaika wakitembea kuombaomba na kutafuta matibabu. Lesh aina al-ikram? Tayib, wa hamilu al-Quran, nasema katika kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kumtukuza na kumheshimu aliyebeba Qur'an al-Karim, hafidh al-Quran, anastahili kuheshimiwa, anastahili kupewa manzila, kwa sababu hii Qur'ani si hivi hivi mtu anapata. Mbona hatuhifadhi sote? Wachache ndio wanahifadhi. Hadha ikramu min Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ndio alimkirimu huyu mja wake akampa hiyo. Falidhalika Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi anasema, inna Allaha yu'ti ad-dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu. Allah tabaraka wa taala anampa dunia anayempenda na asiyempenda, kila mtu anampa subhanahu wa ta'ala. Mtu ambaye anampenda Allah anampatia tu, Na yule ambaye hampendi pia anampa subhanahu wa ta'ala. Wala yu'ti dina illa man yuhib, lakini hii dini hampi isipokuwa, hampatii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa mtu ambaye anampenda. Kwa hivyo ukiona alimu sharia wa hamilu alquran, si hivi hivi imepata. Allah ndo alimpenda na akampatia hiyo ilmu. Allah ndo alimpenda huyo mja wake akamchagua katika hiyo watu wote akampa hiyo Qur'ani. Idhan yastahiqu al-ikram wa yastahiqu at-taqdir wa at-tawqir, anastahili kwa umma aheshimiwe, apewe heshima yake. Ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemheshimu na akampenda na akampa dini yake, akawa yeye ndiye amebeba risala ya Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo anastahili kuheshimiwa. Na vile vile mtu wa tatu ambaye Mtume alayhi salatu wassalam ameeleza katika hii hadithi, wa ikramu lisultani almuqsit, kuheshimu kiongozi Muislamu ambaye ni mwadilifu. Huyu pia anafaa aheshimiwe, kiongozi Muislamu ambaye anaongoza umma, wa maa dhalika adil, ni mwadilifu, sio dhalim. Huyu pia anastahili kuheshimiwa. Wal hadith rawahu Abu Dawud wa hasanahu al-Albani. Hadithi nyingine ambayo imepokelewa na Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu anha anasema, amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nanzila an-nasa manazilahum, alituamrisha Mtume alayhi salatu wassalam tumpe kila mtu heshima ambaye anastahili. Patie kila mtu, kila Muislamu ina manzila yake na daraja yake, mpe hiyo daraja ambayo inastahili, usimdhulumu kabisa. Rawahu Abu Dawud. ولهذا أحبتي في الله كان من أصول أهل السنة ومنهج السلف احترام العلماء وتوقير الفقهاء. Katika manhaj ya ahli sunna rahimahumullah ta'ala ni kuheshimu ulama na kuwatukuza fuqaha sharia, wa taaddubi ma'ahum, na kuwa na adabu kwao kabisa katika kuzungumza nao, kuwa na adabu. Bali sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imetuamrisha katika kuuliza hata swali ya sharia pia iko namna ya kuuliza. Lakini leo hali yetu iko vipi? Tuko vipi uhusiano wetu na hali yetu na muamala yetu maa ulamaina? Kila mmoja tunajua. Fa inna aljanayata alaihim kharqu fi ddin, nasema kule kuwadhalilisha na kuwadharau na kuwataja ahlul ilm kwa ubaya, hiyo ni kutaja dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ubaya. Ukiwadhalilisha ulama na kuwataja kwa ubaya na kuwasengenya na kuwapatia sifa ambao hawastahiki, hiyo tayari ni kutanu fi dini llahi Subhanahu wa Ta'ala. Qala al-Imam al-Tahawi rahimahullah ta'ala, nasema wa ulama as-salafi min as-sabiqina wa man ba'dahum min at-tabi'in, nasema ulama as-salaf wa kwanza ambaye ni sahaba Mtume alayhi salatu wassalam, wa man ba'dahum min at-tabi'in wa man ba'dahum, nasema tabia zao ilikuwa ni nini? Tawqir ahli al-khair wal athar, kuwaheshimu na kuwatukuza watu waliobeba hii khairi ya dini, wa ahli al-fiqh wal nadhar, na watu ambao wanafahamu dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walikuwa wanaheshimiwa, wanakadiriwa. La yudhkaruna illa biljamil, walikuwa salafu salih rahmatullahi alayhim hawataji ulama isipokuwa kwa sifa nzuri, isipokuwa kwa sifa nzuri, jina nzuri ambao wanastahili ndio walikuwa wanapewa. Waman dhakarahum bisu'in fahuwa ala ghairi sabil, atakayetaja taja ulama na sifa mbaya, Imamu Tahawi anasema huyu ameenda mbali na njia ya Allah tabaraka wa taala, amefuata njia ambayo si sawa, njia ambayo si sawa, yaani ametoka kwa njia salaf, ametoka kwa njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatuseme hawa hakosei, hawa wanakosea, ni wanadamu kama sisi, yakhtaun wa yusibun, yukhtiuna wa yusibun, lakini maa dhalika khata yao pia iko namna inazungumziwa, si vile inatangaza mambo mengi ambayo inafanyika Kisumu na imefanyika mbele, tunajua. Alim ametusiwa kwa hii kiwanja, alim Na anayetusi ni nani? Nisa, wanawake ambao hata hawana masala yoyote ya dini wala sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajui. Kwa nini hali imefikia hapo? Bisababi jahli, kwa sababu hatusomi dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiendelea hivi umma wa Kiislamu tutafika mahali hizi masajid nyingi ambayo inajengwa tutakuja kukosa maimamu hakikatan. Ikiwa muamala wetu maa al-aimma wad-duat wal-ulama, muamala yetu ni hivi, tutakuja kukosa wanaoongoza watu katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ahibati fillah, wala yazalu ahli al-ilm qadima wa hadithan yuakiduna ala at-ta'addub ma'a al-ulama was-sam'i lahum. Ulama as-salaf, ulama wa Kiislamu wale wa zamani mpaka leo bado wanaitia mkazo zaidi watu wawe na adabu na ulama na wasikilize ulama wao. Akhraja hadithi mpokelewa na Abdurrazzaq fi musannafi an Ma'mar an Ibn Tawus an abihi, anasema Tawus, anasema Tawus hadha ahad al-fuqaha, alim min ulama al-Islam, anasema min as-sunnah an yuwaqqara arba'a, anasema katika sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam kuheshimiwa watu wanne. Wa kwanza anasema ni nani? Al-alim, mtu ambaye ni alim, anajua sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima aheshimiwe, lazima apewe ihtiram, lazima akadiriwe. Hadha kalamu al-faqih, kalamu alim. Nasema lazima alim aheshimiwe, apewe kadiri yake na kiwango yake. Wa pili anasema wadhushaiba, na wazee lazima waheshimiwe. Wazee lazima pia wapewe ihtiram, wapewe heshima zao. Watatu anasema wasultan, kiongozi Muislamu ambaye ni mwadilifu lazima pia aheshimiwe, asiharibiwe jina yake. Wanne anasema walwalid, na mzazi. Mzazi wako pia lazima upatie heshima yake. Anasema Imam an Shabi qala, anasema Shabi, salla Zaid bin Thabit ala janazati. Zaid bin Thabit radhiallahu anhu, sahabi jalil, ambaye Mtume alipozungumzia Zaid anasema a'lamu nnasi bilhalali walharam, katika hii umma anayejua sana halali na haramu katika umma ni Zaid bin Thabit radhiallahu anhu. Sasa Zaid siku moja alisali juu ya janaza, kisha wakaenda wakazika. Walipomaliza kuzika, ile ihtiramu ambayo sahaba walikuwa wanaheshimu ulama, mmoja akamletea farasi kumbeba Zaid arudishe nyumbani na farasi yake. Zaid alipopanda farasi, Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu alikimbia kushika kamba ile farasi ile yapeleke Zaid. Man huwa Ibn Abbas? Alim min ulama sahaba, mufassir, turjuman alquran, lakini maa dhalika anaheshimu huyo alim, anakimbilia ashike kamba ile farasi yeye apeleke Zaid ibn Thabit radhiallahu anhu. Fajaa Ibn Abbas radhiallahu anhu faakhadha bikhitami baghlatihi faqala lahu Zaid khalli anka ya ibn ammi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Zaid akasema wacha wacha, ewe ibn ammi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wewe daraja yako huwezi ukanishikilia hii yani kipando wewe upeleke na mimi niwe juu. Angalia vile wanaheshimiana. Faqala Ibn Abbas radhiallahu anhu hakadha yufalu bilulamai walkubara, sema hivi ndo nafaa wafanyiwe ahli ilmi walkubara. Haya, na leo ikhwani, tuangalie mujtamaa yetu, ulama wetu, hufadhi wetu wanaishi vipi? Tunaamiliana nao vipi? Unaambiwa nyinyi wafanya kazi, wewe unaweza andika nani kazi? Unaweza andika kazi? Sema antum ummaluna, tukisema enda right, enda ukienda right ya akhi, lasna yani katika kambi ya jeshi unaamrisha fanya hivi fanya hivi. Nahnu duat wa ulama, tunastahili la natlub minkum shay'an, tunataka lakini ihtiram, heshima lazima tupewe. Lazima ulama kadiriwe, wapewe nafasi yao.
Kwa hivyo hivyo ndo hali salaf ridwanullahi alayhim, vile walikuwa wanaheshimu na wanakadiri, wanapatia ihtiram ulama sharia. Na nimetangulia na aqwali nyingine la ahli alilm pia inakuja, umma yoyote ambao hawaheshimu ulama wao, basi waongojee tu uangamivu. Na kisomo hii mimi nimekaa muda, kuna ulama wetu ambao walihudumia umma wakazeekea hapa, lakini mwisho ya hali yao ilikuwa ni ya kuhuzunisha hakika. Wengine wameenda mbele ya haki na wengine bado wako, lakini hali yao wanaishi vipi, nani anajua? Illa qilla, isipokuwa tu rijal katika hii umma ambao wanajua hali zao, lakini wengi hawatambui, hawatambui kabisa. Kuna kisas ambaye niliona Kisumu, hata ni ilikuwa ni bora zaidi nitaje, lakini time haniruhusu. Tuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuwaheshimu ahlul ilm, tuwatukuze, tuwape ihtiramu yao. Na hawa ahlul ilm pia tutakuja kuwazungumzia, Allah akinipa fursa nyingine, hao ambao wanastahili kuheshimiwa ni watu aina gani, tabia zao, hali zao kwa vipi. Allah akitujalia insha Allah katika khutba nyingine nitazungumzia. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ani bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad din. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ikhwata al-iman, kwa sababu wakati naacha aqwali zingine ya ahli al-ilm, kwa sababu kuzungumzia masala hayo ni bab tawil jiddan, ni mlango mrefu sana. Waqad kana ta'dhimu al-ulamai fashia fi al-qadim, ilikuwa kuheshimiwa ulama katika umma wa Muhammad alayhi salatu wasalam ni tabia ambayo ilikuwa imeenea sana, na sisi pia tuliona hakika, tuliona ulama vile ilikuwa wanaheshimiwa, wanabebewa viatu. Hatuombi tubebewe viatu, lakini heshima wa ihtiram wa taqdir lazima duat wapewe. Waqad qalla hadha al-adabu fi zamanina, na hiyo tabia ambayo ilikuwa imeenea katika umma Muhammad alayhi salatu wasalam imepungua sana katika hii zama yetu. Sababu ya kupungua nini? Aljahl bidin, kwa sababu umma jahli imeenea, watu hawajui dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hawako tayari kusoma. Wa halla mahallahu at-ta'nu fi al-akabir, mahali ya kuheshimiwa nini imetokezea ni kuwazungumzia kwa ubaya ulama, wa ta'nu fihi, na kuwataja kwa ubaya. Hiyo ndio imeenea katika umma. Nasallallahu salama wal afia. Walhatt min aqdari ad-du'at wal ulama, na kushukisha daraja zao ad-du'at wal ulama, kushukisha nini daraja zao. Wa hiya wallahi baliyatun min albalaya, na jambo hilo na tabia hiyo ni balaa na ni adhabu ambayo inakuja kwa umma Muhammad alayhi salatu wassalam. Fa iyyaka ayuha almuslim an takuna min ahliha, jihadhari sana usiwe katika wale ambao wanazungumzia ulama kwa ubaya. Fa inna alwuqua fihim min akbari dhunubi wa fa'iluhu la yuflihu abadan illa an yatub. Nasema anayefanya mambo hayo ameingia katika dhambi kubwa, na akiendelea hivyo hata faulu maisha yake katika dunia na akhira, illa akitubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, taba Allahu alayhi. Akhiran anasema Ibn al-Mubarak alayhi rahmatullah, anasema man istakhaffa bil ulama dhahabat akhiratuhu, atakayedharau ulama na kushukisha daraja zao, basi ajue kwamba akhira yake imeenda. Hana akhira, akhira hana thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu, hana malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman istakhaffa bil umara dhahabat dunyahu, na atakayedharau na kushukisha daraja zao viongozi, huyo pia ajue dunia yake itaenda, kwa sababu watamuua, watamfunga jela, watamharibia dunia yake. Waman istakhaffa bil ikhwani dhahabat muru'atuhu, atakayedharau mandugu zake Waislamu wenzake, basi huyo pia tabia yake inaenda, atakosa tabia nzuri. Akhiran anasema Ibn Asakir Rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, maneno mazuri sana na ni nzito. Anasema i'lam ya akhi wafaqana Allahu wa iyyaka limardati, anasema jua wewe ndugu yangu, Allah tupe tawfiq, Allah tupatie tawfiq sote. Anasema na Allah tujalie tuwe ni wenye kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Anasema anna luhuma alulamai masmuma, anasema kula nyama ya ulama, ujue nyama ya ulama kuna sumu. Man shammaha marid, atakayenusa atagonjeka. Waman akalaha mat, na atakayekula nyama ya ulama basi ajue kwamba atakufa. Utakula vipi nyama ya ulama? Kuwasengenya na kuwataja kwa ubaya, hiyo ni kula nyama ya ulama. Anasema waadatu llahi fi haqi astari muntakisihim maaluma, yani ni kawaida Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamaibisha yoyote ambaye anaaibisha alim na anamdharau na anashushisha haki yake. Kisha akaendelea kusema waman atlaqa lisanahu fi lulama bitham ibtalahu Allahu qabla mautihi bimauti alqalb, atakayewachilia ulimi yake kwa ulama kuwasengenya na kuwataja kwa ubaya, kuwadharau, kuwanyanyasa, anasema basi Allah tabaraka wa taala atampa mtihani ya kuua moyo wake kabla kifo yake, yamutu qalbuhu qabla mautihi. Vipi moyo anakufa na mtu yuko hai? Yansalikh min ad-din, mtu anatoka katika dini, anakosa imani, hana haya, aogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio mautu qalb. Na Allah tabaraka wa taala anatueleza katika Qur'an, anasema falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim, wajihadhari sana wanaokhalifu amri ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kupatikana na musiba na fitna, atusibahum fitna, kupatikana na fitna katika dunia. Fitna gani? Fitna fi din, yansalikh min ad-din, Allah anamuondoa katika dini bila yeye kujua. Au yusibahum adhabun alim, akiendelea hivyo mpaka mwisho wa maisha yake atapata adhabu kali mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah sallallahu wa sallam ala khairi bariya wa azka albashariya. Faqad amarakum Allah subhanahu wa ta'ala bidhalika faqala.